Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Mkenda, Mheshimiwa Dasi, Meneja wa Bodi ya Pamba, Mheshimiwa Mwenyekiti wa KAKU, Kamati ya Ulinzi na Usalama, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitakiwa awe hapa, lakini kutokana na majukumu mengine ya kikazi akasema nikukaribishe sana hapa, na najua baadaye utakuwa na kikao naye, lakini kwa niaba yake ninaomba nikuhakikishie kwamba Mheshimiwa Daktari Sengate yuko vizuri katika kuhakikisha kwamba mkakati wa kilimo wa wizara yako ambao sisi huku lazima tuusimamie, amesema kwamba nikwambie kwamba ataendelea kuhakikisha kwamba anausimamia, na sisi ma-DC ambao tuko huku chini tutahakikisha kwamba dhana na dhamira ya wizara yako zinaenda kwa wakulima kule kwenye ngazi ya chini. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri, naomba nikupe pongezi kubwa wewe pamoja na watumishi wote wa wizara hii ya kilimo kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa Watanzania. Na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mmemwelewa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika lengo lake la kuhakikisha kwamba wakulima wa nchi hii wanapata faida na fedha zinazotokana na jasho lao. Na hii imetokana kutokana na mazao ambayo wanayolima mengi sana kwa kweli yamepanda bei, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo unawaunganisha kati ya uzalishaji wa wananchi wako pamoja na wanunuzi, kwa maana kwenye masoko kule. Kwa hivyo ninaomba niseme tu kabisa kwamba kwa hili, kwa sababu natekeleza kwa vitendo, nikupongeze sana, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye hili la KAKU. Nadhani unafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa mkali sana katika kuhakikisha kwamba ushirika unasimama, na hili kwa kweli naomba niseme kabisa kwamba imesaidia sana kuhakikisha kwamba ushirika sasa unakuwa sio sehemu ya watu kujinufaisha. Maana katikati hapa katika miaka mitano huko nyuma ilikuwa ni shida sana. Yaani mwanaushirika yeye ilikuwa kazi yake akipata hiyo nafasi ya mwenyekiti au katibu alikuwa anajua ni sehemu ya kula. Lakini hili la KAKU sasa limetuonyesha kwamba kumbe ushirika wenyewe huo ukisimamiwa, ambao wewe ndio msimamizi mkubwa, utasaidia kupunguza baadhi ya matatizo ambayo yanatokana na ulaji wa hawa ambao wanashika ushirika. Na kwa kweli kwa usimamizi huu sasa wananchi wa Kahama wamekuwa wana imani kubwa sana na ushirika kwa sababu ya dhamira hiyo, na kupitia wewe sasa nina imani kabisa kwamba kilimo sasa kitaenda kusimama vizuri na kitasaidia katika ukuaji wa uchumi wa taifa hili. Mheshimiwa Waziri, KAKU ni mfano kwamba serikali yenyewe inaweza kusimamia sekta hii katika mnyororo kuanzia uzalishaji, katikati hapo kuchakata, lakini pia mpaka kuuza moja kwa moja. Kwa hivyo basi ninaomba uendelee kushikilia hapo hapo, lakini viwanda kama hivi ambavyo vimekufa vingi, nina uhakika kabisa kwamba wizara yako ikisimamia na kuhakikisha kwamba inachukua mfano wa hapa KAKU, basi pamba itarudi kuwa ni dhahabu, itakuwa ni tegemeo la wakulima wengi ambao walikuwa wameacha na kukata tamaa. Na mwaka huu niseme tu, mwaka huu kwenye wilaya hii ya Kahama tutazalisha pamba zaidi ya kilo milioni 50. Tutaibuka kuwa wazalishaji wakubwa kwa sababu tayari wananchi huko wameelewa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwako, na wewe tayari umeshaelewa. Kwa hivyo wananchi nao wamekuelewa. Kwa hivyo sisi kazi yetu kama ma-DC ni kusimamia, na ninaomba nikuhakikishie kwamba tutasimamia muda wote, tutakuwa huko shambani ili sasa wakulima waweze kupata faida yao kutokana na jasho lao. Mwisho naomba nikukaribishe sana Kahama. Na Kahama kama ambavyo umeona tayari tuna kiwanda. Kwa hivyo tunawaambia wakulima kazi kwao kuzalisha, na kwa sababu wako tayari, soko wanaliona, malipo ya pili wanalipwa, maana ni kwamba wako tayari kuzalisha. Ambacho tunakiomba sasa, kwa sababu wilaya ya Kahama mwaka huu imezalisha 800,000 tu, lakini tayari tumeshapita, tumefanya mkutano Mikutano 112, vijiji vyote 112 kwa siku moja, Mheshimiwa Waziri. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunasaidia wizara yako kuhakikisha kwamba sasa wakulima sasa wanarudi kwenye mstari. Ili Mama Samia Suluhu amesema wakulima lazima wajazwe pesa, wananchi wake wajazwe pesa, na sisi tunataka tutekeleze kwa vitendo hili agizo la Mheshimiwa Rais. Naomba nikukaribishe sana ili utoe maelekezo ya wizara yako, na sisi kama viongozi tuko chini ambao tuko kuna wananchi tutayatekeleza yote kwa ukamilifu wake, ili sasa serikali hii ya awamu ya sita ionyeshe tofauti katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata jasho, fedha kutokana na jasho lao.